Kwa jina naitwa Oscar Lampari, shabiki wa Simba Sports Club, mnyama. Yaani unyama ni mwingi.
Young Africans muda mrefu, miaka mingi sana, leo unaishuhudia ukiwa shabiki wa Simba wanaingia katika hatua ya makundi. Unajisikiaje kwanza?
Kwanza najisikia vibaya kwa sababu sio timu yangu, mimi timu yangu ni Simba Sports Club. Yaani kwa kesho sidhani kama tutapata pa kukanyaga, manake kutakuwa kumejaa mate, manake mgumba kabeba ujauzito. Nasema kwa kesho sidhani kama kutakuwa kuna sehemu ya kukanyaga, manake kutakuwa kote kumejaa mate, mgumba kabeba ujauzito.
Unaweza kusema wameweza kukutana na timu dhaifu.
Wewe mwenyewe unaona kwa sababu unashiriki za hatua, unataka kuingia za hatua ya makundi, unakutana na mtu ambao nchi yao tayari ina matatizo na vita, wanahangaika. Manake wale ni watoto yatima, wamefanikiwa kuvuka hatua iliyofuata, lakini wamewafunga timu ya watoto yatima. Hawana kiwanja, nchi yao wenyewe ina matatizo.
Na labda tuzungumze Yanga wamekuwa na style ya kuwapa michezo majina, tuseme majina michezo wachezaji. Labda unafikiri hii style haiwapi pressure? Tunaona leo Aziz Ki alikuwa anatafuta goli kwa nguvu sana.
Unajua ukishakuwa na kitu kibaya au una pesa, unaweza mwanao tu ukamuita labda Bugatti, ukamuita labda Noah, unaweza ukamuita labda Costa, kwa sababu yani huna kitu sasa. Manake unajaribu kujifariji.
Unajifariji.
Ndio maana kuna siku sijui ya kuchomekea, kuna siku ya Aziz Ki, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao unatakiwa ujue ni wachezaji wabovu basi tu, wamefanikiwa kupata timu mbovu mbovu msimu huu, ndio maana wamevuka. Mimi na imani wangepata timu kidogo nzuri nzuri kiuhalisia wasingepita, sababu hawa hapa wameona game hii, wamekuja Dar es Salaam, wamecheza vizuri tofauti na game ya kwanza. Kwa hiyo Yanga ndio maana unaona za wanahangaika, wanatafuta leo siku ya Aziz Ki. Yaani ukiwa huna pesa utatafuta tu chochote. Unaweza ukamuita mwanao Noah, ukamuita Land Cruiser, kwa sababu huna chochote.
Labda nyinyi mna mchezo pia.
Yeah.
Nyinyi mna mchezo pia kesho, labda mnafikiri kutokana na haya matokeo inaweza kuwapa morali nyinyi zaidi?
Sisi Simba kwanza, janja kwanza utakao ujue, sisi kuingia za hatua hii, sisi katika nchi ya Tanzania, sisi ndio wa kwanza kuvaa jezi Simba Sports Club. Sisi ndio wa kwanza kuvaa viatu. Sawa, sisi ndio wa kwanza kuwa na kiwanja Bunju. Sawa. Vile vile sisi ndio wa kwanza kuwa na bilionea anayetambulika duniani. Sawa, achana yule muuza magodoro. Shehe godoro huwezi kulalia siku moja likaisha, labda mlale 10 vikojozi. Sawa, sisi tuna mtu anauza unga, anauza nini? Sawa, tuna pesa, tuna kila kitu. Wachezaji tuliosajili ni quality na wanajua umuhimu ya game ya kesho. Kama huyu mgumba leo kabeba ujauzito, kesho sisi tunatakiwa tufanyeje unadhania? Takiwa mtu ale 5 na nakuahidi mimi tusipomfunga 5 yule kesho unidai shilingi 5,000 kwa sababu na uhakika wa kupata goli 5.
Hebu rudia maneno yako.
Nasema hivi, kama nisipomfunga yule goli 5 unatakiwa unidai wewe shilingi 5,000 kwa sababu na uhakika wa kumfunga 5.
Na maneno Thomas Buhurula aka Mwana Yanga.
Kuna sura fulani hivi ya tabasamu.
Tabasamu lazima.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi sio tatizo. Yaani tunaangalia mpira unavyopigwa. Mimi nawalaumu sana, wangeweka hata dakika 120 jamani.
Hebu rudia maneno yako.
Wangeweka hata dakika 120 tu enjoy soka.
Ili kitokee nini?
Sisi tumeingia leo kuenjoy soka. Japokuwa sisi Wasukuma hatujui maana ya kuenjoy, yani tufurahie soka. Yaani nimefurahi.
Labda unafikiri zingeongezwa kwenye dakika ngapi?
Mimi nasema bora zingechezwa 120.
Licha ya kushinda.
Licha ya kushinda, mimi leo nimeingia nimerelax. Umeona mimi nimehangaisha wachezaji wale wasingepigwa moja. Kama ningeingia kutafuta magoli mengi wasingepigwa moja. Wale walikuwa wameelekea kibla wale.
Na labda tuangalie sasa, unafikiri hatua inayoenda sasa kwa Yanga hii hapa kuna kitu ambacho mtakifanya?
Ni kukumbusha kitu kimoja. Mimi kwenye mashindano hiyo kwenye makundi kama season fulani, yani kama ligi fulani. Na kwenye ligi mimi nazoeaga kuongoza. Ya ligi yoyote. Tafuta mimi nimeshazoea kuongoza.
Labda tuzungumze, umezungumzia kama season, unafikiri hii ni season ya ngapi kwa Yanga?
Hii sasa ndugu yangu, tuombe Mungu tukute tuko wazima.
Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nimekizoea na nakifahamu na nilikitarajia kama kitatokea.
Lakini unaingia kwenye historia baada ya miaka mingi sana, unaona Young Africans inaingia katika hatua ya makundi.
Ni kweli naingia katika historia na naingia katika makundi, na hili nilitegemea kutokana na all players na kocha pamoja na benchi la ufundi na rais wetu.
Na Yanga imekuwa na staili ya michezo kama hii hapa kuwapa majina wachezaji. Huoni kama mnawapa wachezaji pressure sana wanapoingia uwanjani?
Na tunawapa motisha na nguvu kubwa sana ya kujituma kwa sababu tunaelekea katika jambo kubwa zaidi.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Simba wajifunze kupitia Yanga jinsi mchezo wanaocheza kwa sasa hivi. Wajifunze sana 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 sana.
Mimi nashangilia wananchi kama kawaida.
Wananchi, umepokeaje matokeo kwanza? Kama kawaida.
Kama kawaida ndo kawaida yetu hii.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kuwa tunaenda kukutana na wakubwa kwa sababu nataka kuwa timu kubwa.
Na labda tuzungumze, inaingia kwenye historia baada ya muda mrefu sana. Wewe kama kijana unaona Young Africans inaingia katika hatua ya makundi, umejisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia burudani.
Labda rais, unatamani kumwambia nini wa Young Africans?
Natamani kumwambia
Unamwambia nini rais wa Yanga baada ya Yanga sasa kufika katika hatua?
yeye aendelee kutunyanyua hivyo hivyo, maana da tulinyanyasika kitambo sana. Tulinyanyasika sana.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Waendelee, walishindwa ndola. Nataka niongelee hili issue ya Super Cup. Je, Ahly Stadium wataweza wakaperform?
Baada ya kutoa sauti kuwazungumzia Simba, kuna sauti imetoka hivi.
Hiyo sauti za kinafiki tu, si wakuda.